Kwamba wanaweza wakafikiria fikiria hivi kushindana au kukijaribu jaribu chama hiki. Chama hiki kina utaratibu na taratibu zimeanza, subiria matokeo. La mwisho, gazeti la Uhuru. Nikushukuru, maswali yako yamenilazimisha kusema ambayo sikutarajia kuyasema na yakuwa kwenye mpango wangu, lakini ngoja niseme. Gazeti la Uhuru umesema kichwa cha habari kinasemaje? Sija nani vizuri. Hebu rudia. Umesema kinasemaje? Unatafuta?
Kimemlisha maneno mwenyekiti wa chama
Ah, na wewe mwenyewe unakiri kimemlisha maneno.
kutokana na kauli ya chama.
Ah, hebu nisomee maneno gani yale nikupe ufafanuzi kidogo angalau. Haunayo? Basi niseme. Kwanza umesema tayari chama kimeshatoa taarifa yake. Na hatujatoa taarifa ya kulikana gazeti. Gazeti ni letu. Hatuwezi kulikana. Huwezi kana mtoto wako au mwanao. Gazeti ni letu. Maneno yameandikwa kwenye gazeti letu. Kwanza, kwa sababu umeniuliza na ninatakiwa kulielezea, nianze kwa kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumlisha maneno ambayo hakuyasema. Ni ukweli kwamba ukifuatilia mahojiano yote aliyozungumza juzi, hakuna mahali amezungumza maneno yaliyoandikwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti la Uhuru la leo. Na kwa hiyo amelishwa kweli maneno. Na muungwana ni vitendo. Sisi lazima tuwe waungwana, tumuombe radhi Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuseme tu tunamuomba radhi hao waliofanya hivyo, hii kitu tunaliachaje achaje hivi hivi. Sasa yalikuwa mambo yetu ya ndani, lakini huyu jamaa umesema unatoka chombo gani?
Ni blog kutoka Damu Mpya.
Mpya. Wewe. Tumeamua mambo kadhaa. Kwanza, asubuhi ya leo niliagiza bodi ikutane. Niwapongeze bodi, wameshakutana na wameniletea taarifa ya hitimisho la kikao chao. Cha kwanza kabisa, bodi imechukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi viongozi ambao wameonekana kuhusika moja kwa moja kwenye shughuli ya uendeshaji wa gazeti husika. Wa kwanza ni mkurugenzi mtendaji ndugu Ernest Sungura. Wa pili ni mhariri mtendaji wa Uhuru ndugu Athmani Mbuttuka. Na watatu ni ndugu Rashid Zahoro ambaye yeye ndiye alikuwa msimamizi wa gazeti la leo. Na nimeipongeza bodi kwa uamuzi wao mzuri, kwa sababu ni uamuzi ulio ndani ya mamlaka yao. Lakini zaidi ya hapo, bodi imeenda mbali, imeunda tume ya kuchunguza sababu ya hili kutokea. Na mimi nimewapongeza pia. Na tume ni ya kwao, mimi sina muda wala wajibu wa kuiingilia. Lakini la mwisho, mimi sasa ndiye katibu mkuu. Nimesimamisha kuanzia leo uchapaji wa gazeti la Uhuru kwa siku 7. Hayo ni mamlaka yangu. Una ziada? Nakushukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tunawashukuru sana.